Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kuna tu picha twake bwana hapa tukaweza kutuposti katika muonekano fulani hivi classic sana. Muonekano fulani hivi safi sana. Alafu Kajala Masanja tu akaja akasema kwamba do not reserve me for later. Anasema I will not be there, kwamba usinihifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye kwa sababu sitakuwa hapo. Sasa huu ujumbe watu wanasema kwamba KAJALA Masanja akamwandikia HARMONIZE kwamba HARMONIZE alimuhifadhi KAJALA Masanja kwa matumizi yake ya baadaye. Sasa HARMONIZE anataka kurudi, lakini KAJALA hayupo tena pale. Huyu akaja akasema KAJALA Masanja, tunakuomba sana urudiane na HARMONIZE, sisi kama mashabiki zako tunakubali sana penzi lenu. Huyu akaja akasema kwamba nasikia HARMONIZE kashagonga hodi, mfungulia KAJALA Masanja, tunakuomba sana. So hawa ni watu ambao wanampenda na kumshabikia KAJALA Masanja, wanaomba urudiane na HARMONIZE. Huyu akaja akasema, semaje huyo? By the way, huyu ni Paula, anasema kwamba grandma, manake anamuita mama yake bibi. Alafu akamwekea pale emoji za makopa kama yote, kwa sababu kwamba Paula wangu na mama Paula. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe yule Mwaisa haja receive for letter. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bibi yake Paula mwambie mama nijibu, kwa sababu kwamba wewe koma, mamako ni mrembo sana Paula, mashallah. Kwa sababu kwamba I would like to be a damn hot grandma too. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe koma wewe Paula, wacha mama arudiane na Konde, we love you, don't forget God. Kwa sababu kwamba umpokee tu HARMONIZE kwa mikono miwili kama babu Amara Paula. Wanamwambia Paula kwamba mpokee HARMONIZE kwa mikono miwili. Haya bwana. Yakasema kwamba bibi, kwa hiyo hutaki kureserve, sio? Basi sawa. Kwamba hutaki reserve, sio? Basi sawa. KAJALA Masanja akaja akacheka. Kwa sababu kwamba KAJALA mama usicheke tujibu. Kwa sababu kwamba Makonde is coming back. Kwa sababu kwamba nenda tu, kwani wewe na dogo mnaendana. So huyu hapa anamwambia kwamba KAJALA Masanja nenda tu kwa Makonde kwa sababu wewe na dogo mnaendana. Yakasema kwamba unapendeza sana ukiwa na HARMONIZE, mnaendana sana pia, natamani mrudiane. Kwa sababu kwamba umesikia uko POSHY na HARMONIZE wameachana. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwa hiyo kama wameachana yeye afanyeje? Kwa sababu kwamba kwa hiyo umeleta yakasema kwamba nakusubiri tuendelee. By the way ni Sesi huyu akaja akasema nakusubiri tuendelee na maongezi yetu, umeniacha kwenye mshangao mkubwa sana. KAJALA akaja akacheka sana. Kwa sababu kwamba dada, unaendana sana na Makonde, ndo anayekuwezea tu. Yakasema pia kwamba tusaidie sisi kama mashabiki zako wa Kongo, rudiana na Konde Boy. Anasema we are family now. Kwa sababu kwamba upo vizuri sana, Mungu akubariki. Na akasema kwamba if you really mean your words, then why are you back to him? Au akaja akasema kwamba Makonde is future wife. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja unasema mtu asikuhifadhi kwa ajili ya baadaye, hautakuwepo. Ni nani huyo aliyekuhifadhi? Maana mama yangu. Yakasema kwamba Konde Boy amemisi utamu wa KAJALA. Kwa sababu kwamba mna uhakika KAJALA Masanja ni bibi wa mtu. Kwa sababu kwamba umeachana na mwanaume aliyempa, kwamba ameachana na mwanaume aliyempa kila kitu, amelala na mwanaume asiyekuwa na chochote. Wanawake hawajali unavyojitoa kwao, wanafanya maamuzi kutokana na vile wanavyojisikia. Kamwe usivuke mipaka au kufanya jambo nje ya uwezo wako kwa ajili ya mwanamke, kamwe. Akasema kwamba kamwe, kwa sababu kwamba una pepo yako kwa kweli. Kwa sababu kwamba ila wewe unaweza kuwa mwalimu mzuri. Kwa sababu kwamba wewe naye Kegagura upo kila mahali, mara familia, adui wa mwanamke, yani ueleweki. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa. Imenitokea hii wife sasa hivi anajiriza rudi baada ya kuachana na boya, akaona ni bora zaidi yangu. So huyu hapa.
Anasema kwamba ameachana na mwanaume aliyempa kila kitu, ameenda kulala na mwanaume asiyekuwa na chochote. Kwa sababu kwamba he is coming back. Kwa sababu kwamba mnaosema Kajala Masanja ni mzee mnakosea sana, mtoto mdogo kabisa under 18. Kwa sababu kwamba anasema kwamba under 10 kabisa. Paula ndio bibi, wamebadilishana. Kwa sababu kwamba hata mimi sijaona uzee wako, uzee wake uko wapi? Kwa sababu kwamba the hottest bibi in the world, mke wa Konde, Wasukuma wakorofi sana. Sasa hicho kizungu cha kindergarten kina ulazima gani? Au ndo vile tupo da? Kwa sababu kwamba andika basi wewe cha kwako chenye kiwango cha PhD. Huyu hapa kaja akasema kwamba anasema kwamba kuruka ruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, popcorn peke yake ndo zinaruhusiwa. Huyu akasema pia kwamba ndo hivyo, akamtagi Kajala Masanja. Huyo by the way ni Mwasiti. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala Masanja giving us a sleepless night. Kwa sababu kwamba niitieni Konde aje abebe huu msalaba wake alosema bado anamdai. Huyu akasema pia kwamba ukitoa movie au series alafu ukaitwa sexy grandma, itakuwa noma sana. Kwa sababu kwamba kama katoto cha mwaka 2000 sexy grandma. Kijeba anachanganyikiwa huko POSHY huku POSHY huku kwamba huku POSHY huku Kajala. Kwa sababu kwamba mitego ya kumtega HARMONIZE imeanza baada ya kusikia kaachika. Kwa sababu kwamba ndo kashaambiwa mzee koko kaachika, maskini Konde, ila HARMONIZE sexy bibi wa kishua sana tu, ukifa dhambi zako zote naomba uniachie mimi. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Just begun. As she puts her hand in